Kanini Kega umepuuzilia mbali mkutano wa chama hicho ulioratibiwa kufanyika hapo kesho. Wakizungumza katika ibada ya Jumapili kaunti ya Isiolo walipoandamana na Rais William Ruto, viongozi hao wamemshutumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kutokubali kustaafu kutoka kwa uongozi wa chama cha Jubilee. Shadrack Kareria na anatufungulia taarifa zetu.
Jinsi mambo yanavyoendelea kwenda mrama baina ya viongozi wa chama cha Jubilee, baadhi ya maswali yameendelea kuibuliwa kuhusiana na hatima ya kongamano la kitaifa la chama hicho lililoratibiwa kufanyika hapo kesho. Wakizungumza katika kaunti ya Isiolo walipoandamana na Rais William Ruto katika ibada ya Jumapili, upande wa chama hicho cha Jubilee unaoongozwa na Kanini Kega umemsuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kujihusisha na masuala ya kisiasa hata baada ya zamu yake ya urais kukamilika.
Na tumeshikilia chama, na ningetaka kukuhakikishia kwamba ile chama uliacha hata kama ilikuwa karibu ishe, sisi na kina Kanini na kina Keynan tunajaribu kufufua, na gavana hapa na seneta wa hapa, na unaona vile seneta pale amefurushwa kwa bunge kwa wale ambao tulikuwa tumeenda kwao. Sasa sisi tumekuwa watoto mayatima na tumekuja kukuomba kwa heshima, tukipiga ile mlango yako unatukaribisha.
Mimi ningeomba kwa heshima sana aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya aachane na siasa, ashirikiane na mheshimiwa rais, tupeleke taifa letu mbele. Asanteni sana.
Kega na Sabina Chege walisisitiza kuwa wao ndio viongozi halali wa chama cha Jubilee, wakidai kuwa kongamano la kesho halijaruhusiwa na chama hicho.
Kwa sababu kuna wengine wanasema kesho kutakuwa na mkutano wa NDC. Nataka nitangaze nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, kesho hakuna mkutano wa NDC. Tutaitana mkutano wa NDC wakati utafaa.
We have had several presidents who have retired in Kenya. We saw President Moi retired. And when President Moi retired, he respected the will of the people of Kenya, na yeye akaunga mkono yule amechaguliwa. We also saw our former president, President Mwai Kibaki. He also alituonyesha example that when you retire, ni vizuri una support yule amechaguliwa.
Ati kesho uko na NDC, wajumbe wako wote hawako hiyo NDC. Gavana ule pekee ni huyu wa Isiolo hayuko, senators hawako. Sasa unaenda ku address wakora ndio unawaita chama ya Jubilee.
Haya yanajiri huku uongozi wa chama hicho unaoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni ukishikilia kuwa tayari maandalizi ya kongamano hilo tayari yamekamilika. Shadrack Kareria, Look Up TV.